I'm Pastor Thomas.
Naitwa Mchungaji Thomas na huyu ni rafiki yangu Peter.
This is my great friend Peter. And I'd like to share with you a truth
Ningependa kukushirikisha ukweli huu kutoka katika Biblia.
from the Bible. The Bible says that God will keep his promise.
Biblia inasema Mungu ataitimiza ahadi yake.
Sometimes we make promises
Wakati mwingine huwa tunaweka ahadi na hata hatuwezi kuzitimiza, lakini Mungu mara zote atatimiza ahadi zake.
and we do not keep them. But God will always keep his promise. In the book of Jeremiah, God called a young man
Katika kitabu cha Yeremia, Mungu alimuita kijana mmoja jina lake Yeremia ili awe nabii.
named Jeremiah to be a prophet. And Jeremiah was afraid.
Na Yeremia aliogopa sana Bwana.
He said, I don't speak very well.
Akasema mimi sio msemaji mzuri, na hata hakutaka kuwa nabii.
He did not want to be a prophet. But he accepted the call.
Lakini akakubali mwito wa Mungu, akawa nabii.
He became a prophet, and everyone hated him.
Lakini kila mmoja akamchukia sana, wakawa wanamcheka,
They laughed at him. They ridiculed him.
wakawa wanamdhihaki, wakawa wanampiga, hata kumtupa jela.
They beat him, put him in prison. He had a very hard life.
Yaani aliishi maisha magumu sana huyu bwana.
No one wanted to hear him preach.
Hakuna hata mmoja aliyetamani kusikia akihubiri.
How did he keep going?
Ni kwa jinsi gani aliweza kuendelea?
Because God gave him a promise.
Kwa sababu pekee Mungu alimpa ahadi.
In Jeremiah chapter 1 and verse 8,
Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 8, Mungu alisema,
God said, Do not be afraid, for I am with you,
usiogope, kwa kuwa nitakuwa pamoja nawe, nami nitakuokoa.
and I will deliver you. I want to share with you this.
Nataka niwaambie hili,
If you are a child of God,
kama wewe ni mwana wa Mungu,
God is with you
Mungu yuko pamoja nawe.
through the darkest days of your life,
Haijalishi utapita katika nyakati mbaya kiasi gani, kupita katika matatizo, hali ngumu ya maisha,
through your problems, your difficulties. God says, I'm with you.
Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe.
The question is, are you a child of God?
Lakini swali la msingi ni hili: je, wewe ni mwana wa Mungu?
Let me ask you this.
Ngoja nikuulize, ukifa leo, unajua kwa hakika utaenda mbinguni?
If you die today, do you know for sure you'll go to heaven? You may say, I don't know.
Unaweza ukasema sijui, nadhani, nafikiri, au sijui hakika.
I think so. I hope so. I really don't know. Today you can know.
Lakini leo utajua.
And when you are a child of God,
Unapokuwa mwana wa Mungu, ina maana unakuwa na uzima wa milele, na Mungu atakuahidi atakuwa pamoja nawe na atakutunza katika mikono yake.
you have eternal life. God will promise you He'll be with you and he'll keep you in his hands. How can you know you have eternal life?
Ni kwa jinsi gani utajua kwamba unao uzima wa milele?
You need to receive Jesus into your heart.
Unahitaji kumpokea Yesu katika moyo wako.
How do you do that?
Utafanyaje hivyo?
First of all, realize you're a sinner.
Kwanza tambua ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, kwamba wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na tumetengwa kutoka kwa Mungu kwa sababu ya dhambi.
We've all sinned. We've come short of God's glory. We're separated from God because of sin. And the Bible says that there's only one payment for sin.
Na Biblia inasema kuna malipo ya aina moja pekee, moja tu,
One. And that is death by blood.
nayo ni kufa kwa kumwaga damu.
Not your good life or your religion.
Si maisha yako yale mazuri au dini yako nzuri, lakini ni mauti kwa kumwaga damu.
Death by blood. And that's why Christ came.
Ndiyo maana Kristo alikuja.
He came to die on a cross,
Alikuja ili afe msalabani, akamwaga damu yake ili alipe dhambi zako.
shed his blood to pay for your sins. And right now, you can receive him, because after 3 days, he rose from the dead.
Na sasa una uwezo wa kumpokea, kwa sababu baada ya siku ya tatu alifufuka kutoka kwa wafu, na sasa yu hai na anataka aishi ndani ya moyo wako.
He's alive right now, and he wants to live in your heart. How do you receive him?
Utampokeaje?
One, you repent.
Moja, unatubu.
That means to be willing to turn from your sin
Maana yake ni kugeuka na kuziacha dhambi na kumruhusu Mungu ayabadili maisha yako.
and let God change your life. Secondly, faith.
Pili, imani
That's more than believing in God in your head.
ni zaidi ya kumwamini Mungu katika akili.
Even Satan believes in God.
Hata shetani anamwamini.
Faith means
Imani maana yake
you surrender your life to Christ.
ni kuyatoa maisha yako kwa Kristo Na kumwamini kama Bwana na Mwokozi pekee na Mwokozi wako.
You trust him. as your only Lord, your only Savior. And you can do that right now.
Na unaweza kufanya hivyo sasa.
Are you willing to turn your life over to Christ
Je, uko tayari kuyakabidhi maisha yako kwa Kristo na usitegemee tena maisha yako mazuri, dini yako,
and no longer trust in your good life, your religion, Mary, saints, ancestors,
Bikira Maria, watakatifu, miungu na mababu,
and turn only to Christ
na kujikabidhi kwa Yesu Kristo pekee kama Bwana na Mwokozi wako.
as your Lord and Savior? If you want to do that, He'll come into your heart, forgive you of your sins.
Kama unataka kufanya hivyo, ataingia ndani ya moyo wako na kukusamehe dhambi zako,
He will write your name in the book of life.
na ataandika jina lako katika kitabu cha uzima, naye anaahidi kuwa pamoja nawe na hata kuacha kamwe.
And He promises to be with you and never leave you. Let us pray.
Tuombe.
Just say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu, sasa nayatoa maisha yangu kwako.
right now, I give you my life. Come into my heart and be my Lord and Savior.
Ingia ndani ya moyo wangu na uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Forgive me of my sin.
Nisamehe dhambi zangu, yabadili maisha yangu, nipe uzima wa milele sasa,
Change my life. Give me eternal life right now. I trust you
na kutumaini Bwana kama Bwana na Mwokozi milele yote.
as my Lord and Savior forever. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen and amen.
Amen. Amen.
If you just prayed that prayer,
Kama umeomba maombi hayo,
I want you to write me right now
nakusihi uniandikie tafadhali.
and say, I gave my life to Christ today.
Niambie nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu leo.
Right in the comment area.
Mahali ambapo pameandikwa maoni, nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu leo, nami nitakuandikia.
I gave my life to Christ today. And I will write you back. Visit our website.
Tembelea tovuti yetu,
Download into your phone or computer
pakua yale mafundisho yetu kwenye kompyuta yako au simu, masomo ya habari njema ya bure, na Mungu atakubariki sana.
our free Good News studies. God will bless you. You will love it. You can study them offline.
Utakuwa ukijifunza hata unapokuwa offline.
Also, click on like
Pia bofya mahali palipoandikwa like na uwe mfuasi.
and become a follower. And I want to ask you to do something.
Nataka nikuombe jambo moja.
Share this video with everybody you know.
Washirikishe wengine video hii wote unaowapenda.
Again, if you gave your life to Jesus today, write me and say, I gave my life to Christ
Pia kama umeyatoa maisha yako kwa Yesu leo, niandikie. Sema kwamba nimeyatoa maisha yangu kwa Kristo leo.
today. Thank you.
Asante.
God loves you, and Jesus loves you.
Mungu anakupenda na Yesu anakupenda.